Mwalimu wako, hiyo sio kazi yako, wewe unatakiwa umfuate. Swali la kimantiki, ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mara yake ya kwanza anajifundisha maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwezaje kumtangulia mwalimu wake? Jawabu ni kwamba aliweza kumtangulia mwalimu wake kwa sababu alikuwa na background ambayo tayari alikwisha fundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh huwa fi nuraniyatil Muhammadiyya. La tuharrik lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa Qur'an. Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam alipokuwa akitanguliwa akastaajabu. Kwa mujibu wa hadithi iliyopokelewa katika Sahihi al-Bukhari inasema kwamba baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa anamtangulia Sayyiduna Jibril, Sayyiduna Jibril akashtuka na kuona kwamba ni kitu cha ajabu, akaanza kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma hadha al-harf? Faajaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadha ainu, hii ni ain.
Ya Rab.
Fasalahu ma hadha al-harf, hii ni herufi gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, hadha si, hii ni si. Akamwambia, ma hadha al-harf, hii ni herufi gani? Faajabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala hadha ad-dad, hii ni dad.
Allahumma salli wa sallim.
Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia, ma laka ya Rasulullah, ma laka ya Muhammad, ataarifu kullu dhul, unayajua yote haya? Akamwambia naam. Zai, unayajuaje? Akamwambia taallamtu idh ana fi nuraniyati almuhammadiyya, nilijifundisha haya wakati nikiwa katika jimile la nuru ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu alipomshusha katika jimbile la kibinadamu akamsifu katika Qur'ani akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa tafsiri ya kwanza, hatukuwa wewe isipokuwa uje kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Lakini unapokutana ma nafi wa harfu al-istithnai tufidu al-ithbat liannaha min adati al-hasri. Sasa maana yake inakuwaje? Inakuwa ni hivi, na tumekutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uje kuwa ni rehema kwa walimwengu wote. Wa fi hadhihi al-aya mu'jizatun kubra, hiya, katika aya hii kuna miujiza mikubwa. Mitume wote na manabii wote limekuja neno rahma kwa kutajwa mwishowe na taun mabsuta, taun mabsuta, kwa maana kwamba rehema zao na mambo yao yanaishia kwa watu maalum na kwa nyakati maalum. Lakini kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam imekuwa ni kinyume, imekuja bitaim marbuta, kwa maana kwamba rehema hizo, rehema za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na huruma yake kwetu sisi haikatiki kutokana na zama, haikatiki kutokana na wakati, haikatiki kutokana na hali, ila an taquma saa, mpaka kitakaposimama kiyama.
Salli ala nabi. Salli mtume Allah.
Sasa ukija ukaangalia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasifiwa na Mwenyezi Mungu katika aya hii, ni kwamba hakuja isipokuwa wal maasi fi muntaha sharasa, kwamba maasi yalikuwa yameenea katika jamii ya watu wa Maka, kwamba katika jamii ya watu wa Maka palikuwa hakuna nafsul mutmainna wala nafsul lawama, hakuna nafsi iliyokuwa imetulia wala nafsi lawama ambayo inayoweza kumlaumu mtu kutokana na mabaya anayoyafanya, ili arejee katika misingi na utaratibu aliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio, ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasimulia Jaafar ibn Abi Talib, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehama hijra ya kwanza kutoka katika mji wa Makka kwenda katika nchi ya Ethiopia. Alipofika kule, Malikun Najashi akataka kujua habari za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatumwa mmoja kati ya masahaba wake ambaye alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib. Alipofika mbele ya mfalme Najashi, mfalme Najashi akamuuliza, huyu Muhammad amekuja na nini? Ana jambo gani mpaka watu wake wanampinga na hatimaye kuja katika kutaka hifadhi katika nchi yangu? Sikiliza maneno na majibu ya Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib. Akasema kwamba ayuhal malik, na yule ambaye ana nguvu miongoni mwetu ndiye aliyokuwa anakula mali ya dhaifu, wanusiul jiwar, lakini pia tunawafanyia vibaya majirani zetu, hatuishi nao kwa wema. Wanaktulu ba'duna bi ba'd, lakini pia tunalana tunakuana wenyewe kwa wenyewe. La nuharrimu halalan,